Hapa inabidi nikatafute ushauri jinsi gani ya kufanya, maana nisikurupuke kuzitumia tu, huenda nitaangukia pabaya, maana haraka haraka haina baraka. Ngoja niende.
Huyu binadamu inaonekana kuna kitu ameshtuka. Kwa nini hajatumia zile pesa nilizomgea? Inabidi niwe makini, kwa maana binadamu ana upeo mkubwa kuliko sisi majini. Natakiwa nimfuatilie ili nijue mienendo yake.
Mwanangu Arafa, hem tuambie mimi na baba yako shida ni nini hasa? Maana kwa ulichotufanyia mwanangu kweli umetuweza. Yaani wewe si kawaida yako labda umeenda tuition au shule, huwaga unarudi kwa wakati sana. Lakini cha ajabu ulichelewa sana kurudi na tulikutafuta mno. Baba yako alihangaika kila kona lakini hakukupata. Mimi mama yako nilijaribu kwenda hadi tuition. Mwalimu akasema mbona nimewaruhusu mapema tu. Hem tuambie mwanangu, shida nini mama? Mbona unapenda kutuweka wazazi wako roho juu?
Baba na mama, naomba mnisamehe sana. Wakati natoka tuition nilienda kwa rafiki yangu Sara kucheza. Nina rafiki yangu Sara nyie hamjui, lakini naomba mnisamehe, mlihangaika sana kunitafuta.
Arafa, unajua hii dunia imeharibika sana mwanangu, na si kila mtu ambaye unamuona mbele yako ukazani ni mwema. Sio wote ni wema. Alafu unajua nilihangaika sana kukutafuta mwanangu, lakini sikuweza kupata majibu yoyote mpaka niliingiwa na wasiwasi, huenda ukawa ushapotea huko ulipo. Sasa nakuomba, siku yoyote ukiwa na rafiki yako unahitaji kwenda kucheza, naomba uje nyumbani umwage mamako, kisha ndio uende ukacheze. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa baba.
Inaonyesha nikiweza kumpata huyu mtoto basi nitafahamu kuhusu hilo sufuria lipo sehemu gani. Kwa maana huyu mtoto naye anaonekana ana uwezo mkubwa sana, pia ana kitu kikubwa ambacho na yeye anakifahamu. Kwa hiyo ninachopaswa nisicheze mbali na hii nyumba ili niweze kukamilisha jambo langu, kwa maana nimeshachoka kuishi duniani. Ni muda mrefu sana nimekwamia hapa hapa tu. Natakiwa nisicheze mbali na hii nyumba, pia natakiwa niwe karibu na mtoto ili niweze kufanikiwa kulipata sufuria na kuondoka.
Inaonekana huyu binadamu kama ameshaanza kuhisi kitu kupitia mimi.
Na endapo akishanijua mimi ni nani, basi mambo yangu yatakuwa yameharibika. Na endapo nikibaini kuwa yeye ameshaanza kunitambua mimi, basi nitamuua ili niweze kukamilisha jambo langu. Lakini muda wangu ni bado kwa sasa. Itabidi nimwangalie ni kitu gani ambacho anachokifuatilia. Lakini nikibaini kuwa ananipeleleza mimi, basi nitakatisha maisha yake mapema.
Ina maana muda niliotumia ni sawa na bure. Naona mizimu inaniambia nikatoe kafara mtoto wangu, na ni kitu ambacho kwa mimi siwezi kukubaliana nacho, maana yule ndo nategemea aje kuwa mlisi wa mali hizi nazozipambania. Sasa naona kama kuna wakati mgumu sana, na nikisema niachane na hili swala ni itakuwa kama mwanajeshi aliyoishia njiani kwenye vita, itakuwa sijatimiza lengo langu. Inabidi nijitoe tu kimasomaso. Hizi hizi nguvu nilizo nazo, acha tu nikapambane na blaza, na nihakikishe tu yeye ndo wa kumtoa kafara, na nikimkosa yeye basi hata Arafa nimtoe kafara, lakini sio mtoto wangu nimtoe kafara. Na nikimshinda kwa uchawi, basi inanibidi niende tu hivi hivi, hata kawaida nikamzuru tu, hatimaye nipeke kafara kwa mizimu, maana naona mambo yashakuwa magumu kwangu.
Mme wangu, kama kawaida yako tena, kuna kitu gani ambacho unafikiria? Mbona sikuelewi? Naona umekaa hapo peke yako, sijui unawaza nini?
Hamna mke wangu, nimetulia tu. Na bibi mtoto wangu bado hajaanza kupiga piga mateke, maana na imani ni dume hilo, lazima zisumbue.
Hamna, mtoto wetu ni mtulivu kabisa, yuko poa.
Kama ni mtulivu ndo navyotaka hivyo, ili aje kuwa mlisi mzuri wa mali zangu na aje kumiliki kwa akili kubwa sana. Kwa hiyo nitafurahi sana, yaani hilo hakikisha liwe dume, yaani naliombea kwa Mungu aje kuwa mwanaume jasiri.
Sawa, usijali mme wangu, nitakuletea mtoto mtulivu kabisa. Basi mi niko jikoni.
Sawa mke wangu.
Nimekupoteza rafiki yangu Arafa. Sijui huko uliko unapitia shida gani na wala unaendeleaje, lakini huu ndo wakati wako sahihi wa wewe kuonesha nguvu zako na kuonesha uwezo wako, maana wewe una uwezo wa kibinadamu na uwezo wa kiungu pia. Na kukupoteza nilipitiwa tu, ila usijali rafiki yangu Arafa, hivi punde nitakuja kukukomboa.
Mke wangu, unajua nashindwa kumuelewa mwanao Arafa, kwa maana kwa kipindi hiki amebadilika sana. Na ukiangalia dunia ya sasa, kuna watu ambao kazi yao ni kuteka watoto. Kwa hiyo kama mzazi itabidi ufuatilie mienendo ya mwanao ili mwisho wa siku asije akaingia katika hatia tukamkosa.
Usijali mume wangu, nakuelewa sana, maana mimi mwenyewe pia kuna muda simuelewi mwanangu Arafa. Yaani amekuwa na majibu ya kujiamini sana, maswali yake na majibu yake, yaani kuna muda anaongea kwa kujiamini kama ni mtu mzima vile. Ila nimekuelewa. Mimi kama mzazi wa kike nitajitahidi kukaa na mwanangu, kumfundisha na kumwelekeza vizuri. Pia nawe kama mzazi mwenzangu inabidi tusaidizane, tuhakikishe tunamlea mwanetu katika misingi mizuri.
Sawa mke wangu, ila kwa nilichokiongea utakuwa umenielewa, kwa maana Arafa bado mtoto mdogo na bado anahitaji malezi ya mama na ya baba. Kwa hiyo kunahitajika kuwa na umakini mkubwa sana kumwangalia.
Odi,
Karibu.
ifungue ndani. Najua utakuwa umeshtuka sana ulichokiona humo ndani. Unajua kuna mambo mengine unaweza ukamwambia mtu akakuona kama umechanganyikiwa, hauna akili. Ila tuachane na hayo. Mimi lengo langu la kuja hapa, nahitaji ushauri. Kuna vitu vinanichanganya sana.
Ni jambo gani unahitaji nikushauri Mjibuti?
Ushauri naohitaji ni kuhusu yule mwanamke ambaye nilikwambia anahitaji viwanja kwa ajili ya kuwekeza. Na hizi pesa unaziona hapa, yeye ndo kanigea kwa madai kwamba hizi pesa ni kama matumizi tu, kipindi naendelea kutafuta eneo, hizi zitumie kama matumizi. Na kwa ulivyoziona hizi pesa ni nyingi sana, ambazo sio tu za matumizi, naweza nikajenga kutumia hizi pesa, nikanunua eneo kubwa kutumia hizi pesa. Kutokana na hali yetu ya sasa hivi ilikuwa ngumu, mtu kukupatia kipato kikubwa kama hiki sio kweli. Na kingine, mi yule mwanamke kiukweli simuamini kabisa. Moyo wangu umekataa kabisa kumwamini, kwa sababu tunavyokutanaga na yule mwanamke, yani ni mauzauza. Make kwangu amekuja yani kimauzauza, mauzauza. Kwa hiyo sijatokea kumwamini kabisa. Ndio maana hata hizi pesa sijataka kuzitumia. Maisha yetu sasa hivi ukiendekeza tamaa unakuja kuangukia pabaya. Maana wanasema tamaa mbele, mauti nyuma.
Ni kweli kabisa unachozungumza, kwa maana dunia yetu ya sasa imebadilika, na kila mtu anayekuja mbele ya uso wako kuna kitu ambacho anakifuata, na ni jambo la ajabu mtu kupatia kiasi cha pesa kikubwa kuliko kazi ambayo unahitaji wewe kufanya. Ila kwa ushauri wangu, hizo pesa hautakiwi kuzitumia kwa sasa, kwa maana unaweza ukazitumia alafu baadaye zikaja ikagharimu maisha yako. Kinachotakiwa uzihifadhi hizo pesa mpaka uje ujue nia na lengo analohitaji kutoka kwako, kwa maana unaweza ukazitumia alafu baadaye akaja akakubadilikia. Kwa hiyo itakulazimu uwe makini sana.
Basi sawa.
Nimeamini kama mimi nina nguvu, lakini mbona nashindwa jinsi ya kuzitumia nguvu zangu? O sufuria, mbona ulishindwa kunifundisha toka hapo mwanzo ili niweze kutumia nguvu zangu? Hapana, mimi ndo Arafa, nitahakikisha, nitapambana, nitatoka huku msituni, nitaenda nyumbani salama.
Sana mizimu inanichanganya sana akili yangu. Eti nitoe kafara mtoto wangu aliyokuwa tumboni, na nategemea yeye ndo atakuwa mlisi wa mali hizi ninazozipambania. Kwa hiyo siwezi kukubaliana na hili. Nitafanya juu chini, nitumie nguvu zangu nilizokuwa nazo hizi hizi nikamtoe kafara baba yake Arafa au huyu Arafa mwenyewe, na lazima nikawatoe kafara na nihakikishe wote nawamaliza, na hatimaye niipeleke kafara ya damu kwenye mizimu. Acha tu nikatumie nguvu zangu huko huko, liwalo na liwe, lazima nitoe kafara na lazima Arafa atanitambua kama mimi ni nani. Huu ungo mbona umekataa kupaa tena? Au ndo nguvu nimeishiwa kabisa?
Sasa nimeshaweza kujua kumbe huyu mwanamke hakuja hapa duniani kwa lengo la kunisaidia mimi ili tuweze kupata sufuria. Kumbe ana nia yake nyingine tofauti na hii, na anaonekana ana siri kubwa sana. Hivyo basi lazima nimfuatilie kila aendapo ili niweze kutambua kuwa hapa duniani amekuja kufanya nini. Namuonea huruma sana. Kumbe hanijui vizuri huyu. Kumbe bado hajanitambua vizuri kwamba mimi ni nani. Na hizo siri zake lazima nizitambue na lazima nijue ana lengo gani katika hii dunia.
Na imani hii ndo njia kuelekea nyumbani. Acha niifuatilie njia hii mpaka nifike nyumbani bila kuchelewesha muda.
Huu ndio wakati sahihi wa kuweza kumpoteza huyu mtoto ili kuweza kufanikisha jambo langu.